Sina kibunda cha kumpa, ila akija kwangu atapata amani, atapata mapenzi, lakini hana kibunda. Wewe unamjibu nini?
Mi amani yani? Amani kwenye hela. Sihitaji amani mimi. Una hela niambie nina hela basi. Amani ndo nini?
Sitaki amani.
Sitaki amani mimi. Amani. Amani kufanyaje?
Tajiri, mimi naomba nikuulize swali la kizushi. Ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Ndio nikwambia Mchina aliniumiza na wewe mbona unarudia yale yale?
Yule alikuibia, yani kuumizwa.
Ndo kuumia huko huko mimi sijatoka kwa Mchina. Sijai kuumia na siwezi kuumia.
Na mchina ndo alikutoa bikra.
Unatoaje bikra mimi Mchina? Hapana, sio kweli.
Ulitolewa bikra mwaka gani na ulikuwa na umri gani?
Mwaka juzi tu hapa ndo nimetoa bikra mimi. Unacheka nini? Mwaka juzi mimi ndo nimetoa bikra, yani kwa sio mtu kwamba nimefanya mapenzi hivyo, ila tu wale watu 160 na ndio hivyo.
Okay, sasa turudi kwetu Bongo. Bongo kuna mastaa wengi sana. Wewe ni star gani ambao unamzimia akija sasa hivi unaweza kutoka naye kimapenzi?
Sijui star gani, ila nampenda sana Diamond. Yaani mtu akimchokoza Diamond nahisi kama ananivuruga.
Diamond.
Yes.
Kwa Diamond akija na mpunga kiasi gani unaweza ukamkubalia?
Ana hela ya kunipa.
Hana hela.
Yeah, ila nampenda sana. Yaani ni kama mtu unayempenda afu anamuongelea mtu mabaya, naumia sana. Kwa sababu yani Diamond nampenda sana.
Sasa tukimvua ule Diamond wake tukamleta kama Nasibu hapa, huyu hapa, unaweza kumpenda na kumkubali?
Nitamsaidia.
Tukimvua Diamond.
Yeah, nitamsaidia, nitampa hela ndo nitakapoanza kumpenda. Lakini sio hivi hivi. Yes.
Na msanii gani? Konde Boy?
Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy ndo nani?
Harmonize, mtoto wa Diamond Platnumz aliyemtoa kimuziki.
Nampenda penda.
Unampenda?
Yeah.
Unamfuatilia?
So sana.
Mtu hapa mtazamaji wetu anaweza kuwa anajiuliza ni kitu gani Miss Blue ambacho kimemvutia kwa Diamond Platnumz.
Kwanza yule jamaa ana akili nyingi sana. Diamond ana akili nyingi sana. Unajua anaimba, anatunga. Yaani unaweza kutegemea kwamba hii video Diamond atakuja kinamna hii, lakini yule jamaa yule ni jini. Yule jini. Unaweza kutegemea hivi akaja ni kivingine tofauti. Japo mimi nakuwa niko nchi za watu, lakini najitahidi sana kumfuatilia.
Okay, mimi sasa ngoja nikuulize swali la kizushi hapo hapo. Diamond ametoka na wanawake wengi sana wazuri, lakini hapa kati amekuja kutupiga na kitu kizito. Yaani watu wamekuwa wakijiuliza Diamond yule ambaye tulikuwa tunamuona akitoka na kina Tanasha, wakina Hamisa Mobetto, yani wanawake fulani hivi ambao wameumbika huku nyuma, yani namaanisha kwamba wana mitako, yani misambwanda. Lakini sasa hivi amekuja kustiki kwa Zuchu ambaye kila mtu anamtafsiri kwamba Zuchu ni mwanamke fulani hivi wa kawaida amepoa, lakini Diamond Platnumz amekuja kutulia pale. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekipata kwa Zuchu special sana hadi kumfanya atulie kwa Zuchu?
Cha kwanza si umesema Zuchu amepoa? Ndio alichokipenda kwanza kwa Zuchu amepoa. Tunaelewa. Kwanza Zuchu ni dada fulani hivi mstaarabu sana. Alafu Zuchu kumbuka ni Mzanzibari, eh? Vitu vingi vinatoka Zanzibari, Diamond zinamvuruga. Sipendi kuongelea sana, sio nafuatilia, lakini napenda sana mahusiano ya Diamond na Zuchu.
Lakini watu wamekuwa wakiyakosoa sana, wanasema kwamba Diamond Platnumz amelogwa.
Acha logwe. Acha logwe kama ndo alishasema sijui misambo ana kama mimi, sijui kama kina nani hao. Sijui wana nini. Acha logwe tu. Kiukweli Zuchu mloge, yani loga huyo.
Ushawahi kumroga mwanaume?
Ni kwa hela gani ambazo anazo mpaka nikamloge? Sina mwanaume wa kumloga mimi.
Wewe unahisi Zuchu amemloga Diamond kwa sababu ya hela au kwa sababu ya jina, au kwa sababu ya Nasibu? Yaani akimtoa Diamond anampenda Nasibu.
Zuchu ana upendo. Kwa mimi ninavyoamini Zuchu ana upendo. Zuchu kwani hana jina? Zuchu ana jina na ana hela lakini hawezi kunizidi. Japo anampenda. Ana hela hawezi kunizidi. Yaani kuna watu ambao nachuana nao kidogo, yani hivyo wako chini yangu lakini nawapenda.
Okay, Damisi bwana, naamini wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii. Juzi kulikuwepo na vita, vuta nikuvutane na Gigy Money, huyu ni Gigy Money na hisi Gigy Money unamjua?
Kiasi.
Okay, Gigy Money bwana aliruka live akaanza kumtukana Zuchu.
Alianza kumsema Zuchu. Gigy Money waga anadai kwamba anampenda Diamond Platnumz sana. Kwa hiyo kuna skendo ambazo zilikuwa zinatokea kwamba Gigy Money ametoka na Diamond Platnumz. Na hizo skendo zimeanzia kwenye app ya Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuja kuposti kwamba Zuchu anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz anamcheat na kina Gigy Money. Zuchu alikuja akajibu kwamba Diamond Platnumz ametoka na wanawake wengi sana. Kwa nini aende akanini kwa Gigy Money? Yaani aende kwa Gigy Money. Gigy Money ana raza gani? Tulimuona Gigy Money alikuja akapanic sana. Wewe vita umeionaje yani?
Kwani ile kichwa ya Gigy Money unaijua vizuri?
Mimi natamani kujua kwamba Gigy Money ni kweli ametoka na Diamond Platnumz kama watu wanavyosema na yeye mwenyewe anavyodai.
Ndugu yangu, kwenye swala la mapenzi mimi siwezi kuingilia sana. Lakini unajua Zuchu ambacho nataka nimshauri kabla sijaongea chochote, sijachangia chochote. Unajua Gigy Money sio kubishana naye. Unajua ukibishana na Gigy Money, ukitokana na Gigy Money wewe ndo unajizalilisha. Si unaelewa? Kwanza ile chuma ile. Yule kwa kuongea kuna mdada gani wa Kitanzania, kuna star gani anaongea kama nani huyo yule demu? Nani? Anaitwa nani?
Gigy Money.
Gigy Money. Umeelewa? Kwa hiyo unapotukana na mtu, unapobishana na mtu, angalia mtu wa level yako. Zuchu na nani na Gigy Money, so yani hawaendani kilevel. Kwa hiyo Zuchu angefaa atulie, yule amalize kuongea, wafurahishe Watanzania. Unajua yule anafurahisha Watanzania. Umeelewa? Yule anafurahisha Watanzania. Unajua Watanzania huko kwenu wanapenda sana vitu kama vile. Kwa yule anafurahisha Watanzania, lakini yule anatafuta pesa. Kwa ndio tofauti wake wa Zuchu na nani? Na Gigy. Kwa Zuchu ilifaa akae atulie kwa sababu unajua yule ni anakurupuka. Kwa hiyo angemwacha, japo naye anaongea kivyake, lazima akawa ameumia, lakini Zuchu nani yule sio kubishana naye.
Kuna story hivi Mange Kimambi aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba Khadija Kopa ambaye ni mamake Zuchu amemsusia Diamond mtoto kwa sababu kuna siku alikuwa amekaa, walikuwa wametoka wenyewe out kwenye pita pita, Diamond Platnumz akamwekea Zuchu kilevi kwenye kinywaji. Zuchu alivyolewa na kulala, Diamond Platnumz alimfanyia vibaya, alimfanyia mapenzi kinyume na maumbile. Baada ya hapo, Zuchu alienda akamwambia mama yake, na mama yake alimind sana na kuamua kwenda kuita kikao kwa Diamond Platnumz, na akaamua kumwambia Diamond Platnumz kwamba mimi huyu mtoto umeshamharibu, simtaki tena. Wewe unaongeleaje?
Kiukweli mimi sio mzuri sana wa kufuatilia hivyo vitu. Nitaongea kiupande wa mama wa nani? Wa Zuchu. Unajua kama ni kweli, lakini si unajua mambo ya mtandaoni eh? Kama ni kweli hakuna mzazi ambaye anaweza kumsusia mtu mtoto wake. Si unaelewa? Na najua Zuchu jinsi alivyo na mama mtu, nadhani Zuchu kafata kwa mama yake hata kipaji na nini vitu vingi kafata kwa mama yake. Yaani sikubaliani na hilo kwamba eti alimsusia mtoto. Anamsusiaje? Zuchu ni mtu mzima, anasusiwaje Zuchu?
Lakini hiyo story imetoka kwa dada wa taifa.
Wewe dada taifa sina anaongea tu. Umeelewa? Kwa sitozungumzia sana kuhusu hilo kwa sababu mimi mambo ya familia sio mtu mzuri sana kuyafuatilia.
Turudi sasa kwenye familia yetu ya kitaifa, Kajala na mwanae. Juzi kati bwana kulikuwa na vuta nkuvute, eh? Marioo alitoka kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kulalamika kwamba amemwandikia Abigail nyimbo, mwisho wa siku Abigail Chams ni mwimbaji wa kike sasa hivi.
Ndo nani? Labda hadi nimwangalie, mimi sijuagi wasanii wa kibongo.
Anakimbiza sana kwa mtandaoni.
Simjui. Unajua kuna wewe unaweza ukajua labda mtu fulani ni star. Lakini ukanitajia mimi simjui. Ukinitajia labda Rayvanny, Rayvanny ni mtu wa nyumbani, naweza nikamjua, lakini ukinitajia mtu mwingine sijui nani simfahamu. Sasa hivyo niulize watu ambao nawajua. So au
Ameimba na Marioo ngoma yake ya nani?
sijai kuifuatilia. Yes.
Basi bwana, Marioo alitoka kwenye mitandao ya kijamii akaanza kulalamika kwamba amemwandikia huyo msanii nyimbo, lakini baadaye huyo msanii hakurudisha shukrani kwake, matokeo yake ameanza kumsema vibaya. Na tukirudi nyuma kidogo, huyo Abigail alikuwa anagombana na mpenzi wake Marioo ambaye ni Paula. Paula nani huyu Abigail anachokidai ni kwamba kuna nyimbo ambayo ilitakiwa itoke ya love song alioimba Marioo na Alikiba. Hiyo nyimbo alitakiwa imbe yeye, lakini baada ya kugombana na mpenzi wa Marioo ambaye ni Paula, Marioo aliamua kumtoa kwenye hiyo nyimbo na kumweka huyu Alikiba. Hii imekaaje?
Imekaa poa sana. Yaani imekaa poa.
Yaani unaona kabisa mtu umeimba naye alafu anakutoa kwa sababu umegombana na mpenzi wako.
Hata ningekuwa mimi hasa gombana mpenzi wangu alafu nitoe nyimbo naye kwa ajili ya nani huyo, nani anaitwa nani huyo kijana? Yule Mario yuko vizuri mno, yani yuko vizuri sana. Mimi kwa mfano gombana na mpenzi wangu afu wewe unahitaji kwa mpenzi wangu, hebu niambie mimi nitakaa vipi na mpenzi wangu? Yani awe yani mfanye kazi naye, yani kimfano kama mimi, yani nakubali vipi? Mario yuko sawa, hata huyo Paula sijui Kajala sijui nani wako sawa.
Lakini wengi wamekuja kumlaumu Kajala kwamba yeye ndo aliyemwambia Mario kwamba ukitoa nyimbo na Abigail na yani mwanangu tena achana naye.
Alafu Watanzania wanamsingizia sana yule mwanamke. Umeelewa? Wanamsingizia sana Kajala, yani wanamsingizia sana Kajala. Unajua Kajala ni mdada mmoja mpole sana. Umeelewa? Yaani ni mstaarabu sana. Watanzania vitu vingi sana wanamsingizia yule dada. Sidhani yule mama anaweza kaingilia mahusiano ya mwanamke wake, ya mtoto wake na huyo bwana.
Unahisi ni kwa sababu gani wanakuwa wanamwataki sana kwenye mitandao ya kijamii Kajala?
Ni star. Ukiona mtu ambaye wanamwataki sana ujue ni zaidi ya watu wengine.
Kwa nini awe Kajala asiwe Shilole au Monalisa?
Kwa sababu Kajala ni star. Ana jina. Yeah.
Tuliona bwana Harmonize aliweza kumwanika vibaya Kajala kwenye mitandao ya kijamii na kumwambia kwamba nimetembea na wewe pia nimetoka na mtoto wako, na ukiangalia kwamba mtoto wako ndo aliyenitongoza mimi ambaye ni Paula, ni Paula ndo aliyemtongoza Harmonize. Hii imekaaje yani boyfriend wako akatembea na mtoto wako?
Uelewa wangu mimi. Kwa uelewa wangu mimi ninavyojua, kama Harmonize alitembea na mama na mtoto, mmoja wapo kati hapo alikuwa ana tamaa, lakini siamini pia kama alitembea nao wote. Huenda kuna mmoja alitaka kutembea naye lakini alikuwa anapendwa nani? Mama mtu. Si unaelewa? Kwa siwezi kuliongelea sana hilo la hivyo, siwezi.
Lakini juzi, mwaka juzi kuna video ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize akimwambia Paula azime taa, yani anamuonyesha Paula utupu wake. Hiyo video ilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwanza unajua kuonyesha utupu wako ni unyama. Kuonyesha utupu wako ni unyama, unajua.
Unamuonyesha yani mtoto wa demu wako utupu wako. Yani we ni baba unamuonyesha mwanao utupu wako.
Si ana enjoy. Unajua kuna vitu vingine ni unyama bwana. Unajua hata wewe mwenyewe uamue, kwa mfano kama sasa hivi uonyeshe utupu wako hivi watu waone. Unyama sana.
Mwanao unaweza kufanya vitu kama hivyo.
Tutafuatana. Yeah, nafuatana naonyesha kwa nini si unyamwezi tu. Una enjoy kwanza. Oh, kwanza hiyo ni ndoto yangu. Kuja kuonyesha utupu wangu.
Unakuwa kama Kajala bwana alisema kwamba yeye akifikisha miaka, alikuwa amejiwekea kwamba akifikisha miaka 40 lazima apige picha ya utupu na aliweza kuitimiza hiyo.
Ilikuwa ni ndoto yake. Yaani hata mimi unavyoniona hivi. Nikipata unyamwezi huu, natisha nao. Yeah.
Mimi naomba nikuulize swali la mwisho tu ni kwamba turudi kwanza kwa Gigy Money. Gigy Money amekuwa ni mdada fulani hivi mwongeaji sana na kila mtu amekuwa, yani Gigy Money ni mtu ambaye anaweza akamjibu mtu yoyote kitu chochote ambacho anajisikia. Hawezi kuangalia huyu ni mkubwa au ni mdogo, lakini yeye anajibu tu. Gigy Money amekuwa akidai kwamba ameshatoka kimahusiano na Alikiba kimapenzi, yani na Alikiba na mdogo wake Alikiba ambaye ni Abdu Kiba. Gigy Money amekuwa ni mtu ambaye anaiongelea sana hii kitu, lakini Alikiba alikuwa ni mtu ambaye anakaa sana kimya. Lakini jana amekuja kumpa onyo kali Gigy Money na kumwambia kwamba akirudia tena kumuongelea atampeleka mbele, yani sheria zitafuata mkondo wake. Unahisi ni sawa msanii kumpiga mtu marufuku kumuongelea?
Unajua nini? Kwanza Alikiba ajue kabisa anabishana na mtu gani. Unajua Alikiba ni mtu mkubwa sana. Sio mtu wa kubishana kina Gigy Money. Alafu kumpeleka mtu kama Gigy Money, unajua kumpeleka mtu kama Gigy Money, sijui umpeleke sijui sheria, sijui inahusika, sijui nini. Nadhani atapoteza muda wake. Kwanza kwa nini upanic? Labda kuna ukweli ndani yake, tutajuaje?
Alikiba anadai kwamba ana familia, anajiheshimu.
Kujiheshimu ndo kufanyaje? Sasa kama mtu ulitoka naye asiseme, acha aseme. Yeye alimwambia atoke na Gigy Money alikuwa mjui. Acha aseme. Hata Gigy Money mwenyewe nampa support. Aseme.
Okay, sasa ukipewa nafasi ya kumshauri Gigy Money utamshauri nini? Mimi sema nashika hii mic, endelea kumshauri Gigy Money alafu tunakuja kufunga.
Gigy Money, endelea kuongea unachojisikia mamangu, kwa sababu kuna watu wengine bwana hawataki uongee ukweli. Ongea unachojisikia, maana si ndo akili yako ilivyokutuma.
Na ndo moyo wako unakusukuma hivyo, ongea ukweli wako. Aongea ukweli. Yeah, aongea anachojisikia.
Bosi anaongea.
Tajiri naongea, Miss Blue tajiri. Cha kwanza, kabla mtu ataka nikusaidie, tuachane na Gigy Money, mambo ya Gigy Money nini, tuachane nayo. Ukitaka kusaidia ni follow Instagram Ivana TZ yenye double V. Si unaelewa? Ukitaka msaada, ni follow Instagram. Sasa hivi sitotumia sana TikTok. Yes.
Okay bwana, nilikuwa na tajiri mtu mzima Miss Blue bwana.
Tajiri. Endelea na Watanzania kwanza hapo.
Ameniita hapa India. Okay, ameniita India bwana, hapa nipo India na dada yangu Miss Blue amenialika sehemu nzuri, ameniweka sehemu nzuri. Mimi nataka kukuambia tu usiache kusubscribe kwenye channel yetu ili kuendelea kujipatia maudaku ya moto moto, story, mikasa, visa mbalimbali. Mimi nikwambie tu nisubiri hapo, kuna kingine kizuri kinakuja.